Mko aje? Hope mko fine. Okay. I think kila mtu amesikia hii trending news ya kuna wasichana nane wamefungiwa kwa room. Wasichana nane wamefungiwa kwa room, mwingine amefungiwa miaka 8, mwingine amefungiwa miaka 4, mwingine amefungiwa miaka 5, na si wa Kenya peke yake. I think wamechanganyika. Sasa mi nataka kwanza before niongelelee hii issue, kwanza tuseme is either ni ukweli ama is either ni uongo. Wacha tufunzane kwanza. Wewe kadama mwenzangu, wakati umeingia kwa nyumba kama hiyo ama nyumba yeyote, ama umepatana na mwenzako, ukimwangalia afya yake unaona haiko sawa, umepata nafasi ya kuangaliana na yeye tu hivi kwa macho, hata si ya kuangaliana, umesikia huku kwa room kuna mtu amefungiwa na anaweza ongea sauti ikatoka. Vitu utamuuliza ni hizi mbili: unaitwa nani, ulikuja na ofisi gani? Ikiwezekana hata kwao muulize. Lakini ukimuuliza unaitwa nani, ulikuja na ofisi gani, period. Hapo at least utakuja utuambie fulani fulani alikuja na ofisi fulani fulani, amefungiwa mahali fulani fulani. Unaona? Hata hiyo jina peke yake itatusaidia tupate familia yake iseme ndio ndio huyu na hajawahi ongea wala hajaipatikana. Lakini imagine wakati mimi hii story I adapt kwa pande yangu, I adapt kwa pande yako, utakuja nitakuwekea hizi video za huyu msichana, utasikiza mpaka mwisho, utacharge according na akili yako, lakini kulingana na akili yangu venye mimi nimecharge, huyu dem ni kama ni chapa kidogo ama ni hizi story za TikTok tu unaleta story yoyote, but wakati tunaleta story yoyote kwa sababu ya content, wacha tuangalie tunaongea nini, tusiangalie tusiongee kitu ina affect watu. Like ukienda video yake ya kwanza anasema alitumwa aende akafanye kuclean hiyo feed hiyo room ndio akawapata. Next video anasema alienda kuclean hiyo room, mmoja akagonga na hiyo room ilikuwa imefungwa, hakuwaona but aliwasikia wakiongea. My question is, wenzako wamefungiwa kwa room, maswali ya mnalipwa, mnakula, mko wangapi, kuna mwenye amechanganyikiwa, kuna mwenye amezeeka. Hiyo maswali kweli, hizo time zilikuwa time mzuri za kuokoa mwenzako? Hiyo maswali hata haiadapu, hata hai make sense, hata haina, yani hata haina kitu inaweza ikatusaidia. Unaona? So kama wewe utapatana na mwenzako ako kwa hali mbaya, just muulize jina yake peke yake. Me I had nilisaidianga a certain Filipino, but I was a kemboy that time. Nilisaidia a certain Filipino, just aliniambia jina ya bwanake kwa Facebook. Philippine they use Facebook sana sana. Aliniambia jina ya bwanake Facebook na nilienda nikamtafuta na nilimpata na tulimake the way ule msichana akatoka kwa ile nyumba yenye alikuwa. Unaona? So kwa mjanja, kwa mjanja, wacha kuenda hapo ati mimi hiyo story haiadabu manzi. Hebu niwaekee hiyo story hapo, wewe watch, wewe uniambie wewe umeielewa aje. Cause according na mimi hainiingii. Kusema kweli hainiingii. Ila tuwaombee kama ni ukweli kuna wasichana wamefungiwa hapo ndani, tuwaombee. Lakini ni ngumu Mwarabu akununue akuja kufungia hapo. Haufanyi kazi. Mko nane, yeye anawalipa tu. Kila mwezi anawalipa tu. Ati mnalipwa. Sasa hiyo hata ni umeona mwenzako ako kwa shida amefungiwa. Uko na hata njia ya kumuuliza mnalipwa kweli? Huyu msichana anatupima akili nini? Mimi sioni kama hiyo story ina adabu manzi. Ati wanalipwa, yes, wanalipwa in rial. Hii story yote ni refu. Na hata hao wasichana hakuna mmoja alijua China ama hakuna mmoja alijua ofisi alikuja nayo. Amekuja yani na vitu hata hazitusaidii. Yes, wanalipwa in rial, hawatumi pesa. Yeye wako na masimu, hazina simu kadi. I make sense manzi. For me, I make sense. Kwako sijui kama ina make sense. Watch hii video nimewaekea mpaka hapo mwisho. Wewe usikize vizuri alafu uniachie comment uniambie huyu demu ako sawa ama kidogo ni chapa tu. Hata sisi tunataka social hapa, kumbuka.
Unajua, this is where the story starts. Unajua watu wanajibu hapo, nimeona comments, yeah, okay. But me, I'm covered with the blood of Jesus. Okay? Hii story ilikuwa hivi. Wakati nilikuja kwa hii nyumba, nyumba ilikuwa chafu sana. Nyumba ilikuwa chafu sana, okay? So, nyumba ilikuwa chafu, nikatry kufind out hii nyumba mbona ni chafu? Hii nyumba ni kama ni chafu chafu. So ni kama nilikuwa nimekaa kama one year hivi bila kucleaniwa. Haya.
The following day, wakati nilipelekwa kwa room nyingine hapo niende ni clean, nilikutana na passport, 8 passports. 8 passports. Nikashangaa hii 8 passport ni za nini? Maybe watu walikuwa na kemboi, maybe walikuwa na kemboi. Okay? Sasa wakati niliambiwa niende ni clean room, kuna clean room nyingine. Nyumba ni kubwa. Nyumba iko na rooms, I don't know, hata sijui ni ngapi, sijui hata sijui ni kama zinafika 50 ama wapi. I don't know. So wakati niliambiwa niende ku clean room, okay? So ile wakati najaribu kuongea haraka haraka. So ile wakati wenye nilienda ku clean ile room, mimi nikaanza kuimba Kiswahili, okay? Nilianza kuimba Kiswahili, kuna mtu alikuwa ndani. Akanisikia nikiimba, akafanya, akagonga mlango. Konga mlango, mimi nikashtuka. Kushtuka, na hii kuna mlango iko hapo ndani imefungwa na mabati ya kawaida ya kujengea nyumba. Unaona? Hapa ndo tukaweza kuongea na wao. Wakaniambia sisi tumefungwa hapa na hatujui vile tulifungwa, tuko hapa ndani. Tuko na simu. Chakula wanapewa but I think ni maybe per day, kitu kama hiyo. Unaona? Mimi sikutaka kuuliza maswali mengi sababu hata hapo ndani kuna kamera. Kuna kamera. Kamera iko kila all the corners. Mtu anasema mbona umechukua hii video nani kamera haitakuona. Kamera iko lakini but nilikuwa nachukua kwa corridors. Unaona? Unachukua kiujanja ujanja. Sawa? It's a true story. Hii si jaba. Na kama unaona ni jaba, wachana na post yangu. I know kuna watu watanisaidia kutoka hapo. Wewe kama unaona ni jaba, wachana na jaba. Okay? So wakati tulikuwa tunaongea kule, unaelewa ile kujificha. Unaongea, unarudi ni kama juu hata mimi siwaoni, wako huko ndani. You don't see them. Yeye ananiambia tuko hapo watu fulani, tuko hapo watu fulani. But si kubeba simu. Kwani ukienda kuclean kwa room, unaendanga na simu? Simu maybe umeacha kwa room yako. Na mdosi kama amekwambia usijaribu, usitaki kuona ni simu unakuwa nayo kwa room yako, utatembea na simu kutafuta nini? I didn't know. Sasa mimi hata hawakuniambia majina, mimi nilitaka tu kujua, walikuwa nataka hata niwalete hizo passport. Sasa hizo passport hata ukiwapatia, nilikuwa nataka hata niwape screw wavunje mlango. Na hata ukivunja mlango the main door wataenda aje, watavunja aje. So hii story ni story mrefu, story mrefu, yani hata sitaki kutrend kwa sababu ya views. Unasikia? Sitaki kutrend sababu ya views. Kitu yenye naongea ni kitu ya ukweli. I know some of my friends wako hapa. I have shared with them. Na pia mimi niko Saudi. Siwezi taka kutrend sababu ya uongo. Nasikia? Au mademu niwauliza mnakulanga nini? Waliniambia ilikuwa Friday. Wanaletanga chakula sometimes na ingine wanakosa kuwapatia. Unasikia? Mademu hata wamechanganyika. Kuna mwenye amekaa 8 years, kuna mwenye ako na 4 years, kuna mwenye ako na 3 years. They are 8 but 3 Kenyans, 1 Uganda, 1 Philippine, 1 Sierra Leone, 1 Sri Lanka. Nasikia? Hii Sri Lanka I think ako na 45 years there, 45 hapo. Juu hata nika alishtuka amezeeka hadi mental health si poa. So hii issue I have to share with the Lucky Mom Debra. Nimeshare naye everything. Yeah, ako kwa process ya kunisaidia. I think tutaokoa wasichana. Na kama kuna mtu anasema na trend sababu ya views, I'm not here for trending sababu ya views. Okay? Najaribu kufind out vile tutasaidia wasichana watoke. Unasikia? Hao wasichana ile room nilienda kuclean, nikapatikana passport zao. Sijai tena kuenda kuclean kwa hiyo room tena. Mnasikiza? Sitaki kutrend sababu ya views, okay? Sitaki kutrend sababu ya views. Nasema ukweli. Wenye mnakuja inbox hata nimejibu watu hadi nimechoka. Nasikia? Wanalipwa, yes, but into real cash money. So they have pesa cash. Hawana pesa zenye wanatuma Kenya. Simu zilitolewa sim card. Wame try out kupigia hadi polisi wakuje, hiyo siku ya polisi wanakuja, I don't know huyu mama anafanyangaje, hiyo story inaenda hivyo. Unaona?
So kuna hizo rooms zingine, two rooms bado ziko locked. Hatujui kina nani bado kwa huko. We don't know. But I'm just here, at least naweza pata advice ya mtu hapa aseme hivi na hivi, okay? Yeah. Sitaki.
Waletea umbea. Huyu demu sasa ameeleza vizuri vile hao vijana hao wasichana wamekaa hapo. Amesema wamechanganyikiwa, lakini wanakumbuka wamekaa miaka ngapi, lakini wamechanganyikiwa. Underline, wamechanganyikiwa, lakini wanajua wamekaa miaka ngapi. Wamechanganyikiwa, lakini wanajua tunakulanga mara moja moja. Wamechanganyikiwa, lakini wanakumbukanga wanapiga simu zenye hazina kadi, wanapigia polisi na polisi hawakuji. Underline the word wamechanganyikiwa, lakini wanakumbuka kupiga simu polisi zenye hazina line. Hatari hiyo, wamechanganyikiwa. Kumbuka, msichana usemi uongo, msichana unasema kweli. Nataka nikuulize swali moja. Hata kwa mchawi wetu Kenya, akigundua umejua siri kama hiyo, unaunganishwa hapo ndani. Alafu wewe na akili yako ilivyo nzuri, wakati uliwaona hiyo time yote, ulichukua time kuongea na wao, huwa mnalipwa, huwa mnakula, wakakuonyesha mpaka pesa zenye wamekuwa wakilipwa, lakini hawatumi simu. Ndio hizo masaa hata ungefungua tu mlango mkimbie nyinyi wote mkipiga nduru mkienda. Haya, tunakungoja wewe na Mama Debra mkiwasaidia mtuambie. Hatuachii hapa. Tunakafuatilia mpaka mwisho.
This is where the story starts. Unajua watu wana
Nyinyi mnajua hii story huyu msichana anaongelelea si chapa. Hii story ni ya ukweli kabisa. Wasichana wamefungiwa hapo ni wasichana 8. I think so. Ni wasichana 8. Na wasichana wamefungiwa kwa hiyo room, yeye hakuwaona. Hiyo mlango imefungwa. Walikuwa wanaongea tu vile unaweza ongea na mtu kwa mlango. Lakini kwa hiyo yakati ya kuongea aliona wamechanganyikiwa. Kwa kuongea tu mtu amefungiwa kwa room lakini unaongea naye unajua huyu amechanganyikiwa. Kwa kuona amechanganyikiwa katika kuongea yake, wakiongea na yeye atawaona, akaona huyu. Yaani katika kuongea yake akasikia huyu mental health yake ni mbaya, kumbuka hajawaona, lakini asajua wamechanganyikiwa, mental health yao ni si iko, haiko sawa, lakini hajawaona. Another thing, kuna mwenye ameseeka, kumbuka hajamuona, amesikia. Kumbe mpaka kuseeka si lazima uone mtu ndio ujue ameseeka. Unaweza sikia sauti ya mzee. Kuna mwenye ako hapo kwa hiyo room, halafu ni mzee ameseeka, alisikia sauti ya mzee. Amesema yeye hakuwaona. Walikuwa kwa katirisa fulani, so ni kuongea waliongea kwa kamlango fulani, hakuwaona. Underline the word hakuwaona, lakini anajua mental health ya Msri Lanka haiko sawa, anajua sijui ni mgani ameseeka, lakini hakuwaona, alisikia. Fulani anaongea kama mzee, fulani anaongea mental health yake ni mbaya, na fulani amechanganyikiwa. Kumbuka hakuwaona. Another thing, huyu msichana anasema yeye wenye wanamuuliza kwa nini hakuchukua hata sauti yao, amesema yeye hatembei na simu, of which ukienda kwa video zake anatembea na simu, anafanya video zake kila mahali. Sasa mtuambie, anaongea ukweli, anadanganya? Anaongea ukweli, anadanganya? Msichana, isikuwe kuna rafiki yako anataka kukuja kuriski hapa, sasa umeona ulete stories za kumuogopesa ogopesa hadi akae nyumbani. Hapana. Wacha kila mtu akuje ajaribu maisha wewe. Ninakuona uko na kauongo fulani. Hakuna mtu anaweza ona kitu kama hii aendelee kukaa kwa hiyo nyumba. Hakuna. Tusidanganyane. Wakati tunaleta story, tuangalie tunaleta story gani. This is a TikTok, tunatafuta content, but tukumbuke kuna wenzetu wenye wanatoka Kenya. Mimi nimekatana na hii story yako. Uniblock, uniunblock, nimekatana na hii story yako. Story zako haziendani. Haziendani. Umerudi tena kwenda kuchukua simu, ulikuja ukapata ile mlango imefungwa. Mlango gani? Na umesema haikuwa imefunguliwa. Koma wewe. Tunakupata one by one. Tunaona ukitengeneza story fikiria.